Your presence is very important. Na takuwa na vyakula vingi vingi. Sing the album is Lela. Tarajia pia chakula cha kilela.
Muhimu. Eh, muhimu. So chakula cha kilela hivi. Cha kuhang hang hang hivi.
Chakula cha kilela. Ehe.
Okay, chakula cha Kipokomo unajua.
Yeah.
Si ndio?
Yeah. Mm.
Ticket unazipata wapi?
Tickets utazipata kwa gate.
Ukifika.
Ukifika, be there.
Lakini ungekuwa umeweka ticket mtu akiingia kwa gate awe anaimba wimbo wako moja. Ingekuwa muhimu.
Hiyo ni poa by the way.
Idea kali.
Ah!
Ukishindwa unaambiwa haya, naenda nyumbani.
Nenda. Hiyo ndio ticket.
Si ndio? Kama hebu nisikie paracetamol, so hiyo mashabiki.
No, by the end of the day utaona ai hauna watu.
By the way utakuta kuna watu nane hapa alafu itakuwa noma. Hey, inakuwaje hapo? Kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Media na kama kawaida kila siku za wiki tunakwambia bana, tupo mitaani kukuletea mastori kibao sana. Na leo hii niko na one of an amazing artist Pokomo Princess. Nataka tupige story mbili tatu, atuambie Paracetamol imefikia wapi. Mambo ukoaje?
Poa sema. Fresh sana.
Kitambo.
Ah, niko.
Na kuona pia sisi tunakuona kwa mitandao, naona unajibamba sana, shughuli nyingi, safari nyingi. Safari iko vipi ya muziki mwanzo?
Kama mnavyoiona, nyi mwaionaje?
Mimi naona una enjoy sana.
Si rahisi mase.
Naona una enjoy sana, unakula vizuri sana.
Si rahisi ukiwa unang'ang'ana mahali, it's not easy. It's just need kitu yenye inaitwaje? Yani wewe umeamua it's something I'm doing. Without that, it's not easy.
Lakini inalipa kwa sababu unaona saa hizi Pokomo yaenda sana.
Ah, music, mtu yoyote mwenye anafanya kwa music atakwambia music inalipa. But starting is the problem.
So kwako inalipa ama hailipi?
Mwanzo kujeni mwanzo kwa hiyo launch, then you'll know more about it.
Oh, utatuambia.
Yeah. Nyi mwenyewe mkiona hiyo show mtasema kweli entertainment is good for us.
Lakini kwa isha Okay.
Ndio sasa mtanitia mashows nini. That's how it pays.
Okay, mimi nitakuitia shows lazima. Nitakuitia. Parasite.
Wenyeji yako mwanzo.
By the way, harusi yangu karibu kufika sana. Harusi yangu ni lini? Nikwambie tarehe? Ndio jipange. Nitakwambia na mapema alafu ujipange, nitakwambia off camera. Sitaki watu wakuje kwa sababu itakuwa ni my only invite.
Sawa, sawa kabisa, ndio nijipange mapema, yeah.
So Paracetamol imefikia wapi? Paracetamol.
Ah, Paracetamol actually nimefanya project nyingi sana. So for the first time Paracetamol was a bit different cause nimefanya na msanii. Alafu msanii mwenye yuko on top kiasi Kenya wanamjua. So for the first time, yeah, I saw it was like a successful nini song yenye tumefanya na yeye na pia video. Yeah.
How was working with Masauti? Mwanzo ilianzaje hiyo chemistry mpaka mkafikia mpaka mnafanya kazi?
Ah, si chemistry bana. Chemistry inakuanga pale kwa studio sasa. Ndio sasa ile song ina blend.
So mlipatanaje mpaka mkafanya kazi?
But kupatana Masauti, it was connection between the producer and the artist. Ndio akaongea na msanii, msanii akakubali. So tukakuja tukafanya hiyo nyimbo kwa nini? Kwa studio.
Okay, ilikuwaje kufanya kazi na Masauti? Yaani ndio mlikuja mkapatana mkafanya, ilikuwaje labda? Hiyo period ilikuwaje? Experience ilikuwaje?
So far mi hiyo experience kufanya tufanye paka hiyo song tumalize tufanye video. I think Masauti was so alikuwa available and alikuwa very supportive hiyo kipindi. So yeah, so far ilikuwa for me ilikuwa nimeona support yake. Kuna vile nimeona support, yani there was a support, alinipea fully support kuanzia kufanya hiyo song. Hata simeona venye ameimba na ile morali na moyo.
Yeah, sure.
That's why you love that song because yeah, alijitolea kufanya hiyo project na mimi, yeah.
Yeah, ni kali.
So for that I appreciate.
Nimeona challenge nyingi sana zimefanywa by the way, mpaka na madancers wakubwa sana, nakubali sana. Unapata support kubwa sana Nairobi.
Si mchezo.
Nairobi ama by the way unapata support kubwa Nairobi na huku ukilinganisha huku Coast na Nairobi ni wapi unapata support kubwa?
Okay, I think in the coast mostly hatuko kwa mitandao, but ni ile unaitwa unaenda unafanya show. Sisi wajua sisi hatuna wifi ya free wifi ya kila mahali, but kwa mitandao of course ni Nairobi because kule wifi iko kwa wingi. So mara nyingi ukicheki kwa mitandao utasema ah, geji yangu watu wengi wenye wanani watch online ni watu wa Nairobi, then sijui Dar es Salaam, alafu tunashuka coast. But to be frank, kwa ground people ndio wanani watch zaidi ni watu wetu wa coast. Ni vile tu wao hawako kwa mitandao. You see?
Jamaa wako offline.
So wa coast wetu tuingieni kwa mitandao ndio tukue at the top bana. Watu wa Nairobi vipo watakuwa at the top na mimi niko coast kwa ground.
Tuseme jamaa hawana bando.
Ndio hapo sasa. So wa coast tung'ang'ane sana tuingie kwa bundles, eh?
Ndo tukue at the top. Tutapita vipi na watu wa Nairobi?
Okay.
Tutapita vipi?
By the way, media tour yako imeendaje? Nimeona media imeenda vizuri 10 over 10, mara wapi mara wapi. Nimependa sana by the way pia hata performance yako vile ilikuwa. Experience gani umeipata na hizo media tour umekuwa ukienda na hii media tour kubwa kubwa?
Okay, experience ya saizi yenye nimepata ni ile working with a team, being on a tour with a team. So of course, as kama msanii lazima ulearn different things na udiadjust and utafikiria which one suits you best. Yeah, but so yeah, media tour saizi ilikuwa a bit different because I was with a team, but everything went well, poa, na tukamaliza tour na tukarudi.
Okay. Napenda sana. Sasa tusharudi sana, tusharudi tuko mtaani na hii weekend kuna project, kuna kitu ambacho tumekuwa tukiona kwenye mitandao sana kuhusiana na album ya Lela. Hebu tuambie, tufungue kwa macho, ni kitu gani ambacho tunatarajia na ni issue gani hii ambayo tunakuja kuizungumzia hii ya Lela?
Yeah, it's true. Lela ni jina ya ni?
Ni jina ya Kipokomo.
Si jina, ni word, neno la Kipokomo. Lela inamaanisha like to hang on to something.
Oh, to hang on to something ama to someone.
Hang on, hang on, hang on. That's the meaning of it. Na on that song, hiyo ndio imebeba the whole album. So mi kama msanii mostly naelezea ile if you kama unapenda kitu and you are into it, hata kama unaona vitu zinakugonga huku na huku, just hang on a little bit, things will be better uko mbele.
Oh, yani usi give up, yani weka hapo tu.
Hang on a little bit, things zitanyoroka zenyewe.
Ni kama ngoma ambayo imezungumzia maisha yako ama kitu fulani ama story fulani ambayo umeisikia mtu ambaye labda ama inazungumziaje hiyo ngoma?
I'm trying to tell you the meaning of Lela and na try to express about the album.
Oh, meaning of Lela. Okay.
Yeah. Ieleweke.
Ile album iko na kama ngoma ngapi labda kutupatia nini?
Ziko 11.
11.
Yeah.
Oh, so Paracetamol iko hapo ndani ya hiyo pia?
Iko hapo ndani ya album.
Okay, kuna collab kama ngapi ziko hapo ambazo Three collabs.
Ziko 3. Plus Paracetamol 4.
So hizo zingine ni single.
Yeah.
Oh, nice, nice. Production imefanyika wapi?
Production nimefanya tatu. Kuna ya Malindi, ya Nairobi na Mombasa.
Na Mombasa.
Yeah.
Okay, tukienda kwa production by then nimekuona sana mkihangout sana na producer Toti.
Yeah.
Ndio wanakufanyia production ama?
Oh. Tulifanya naye production is kama mbili hivi za mwisho.
Okay.
Paracetamol ikiwa Paracetamol. Yeah.
I've seen you guys vibe sana. Labda experience yake pia mbona ni kazi ambayo mnaweza fanya, labda pia mnaweza fanya kazi zaidi pia naye labda.
Yeah. He's a good producer. Ama unaje ile ngoma Paracetamol?
Kali.
Basi.
Kali.
Tarajia chengine chake hapo.
Kama shilingi ngapi ile Paracetamol? Project yote kuitengeza nini, video, audio, nini kila kitu mkaitengeza labda kama shilingi ngapi hivi? Kwa mbali. Kama laki ngapi?
Sitaki kudisappoint wasanii wenzangu.
Ni kupatia motisha, hamna noma, hakuna no disappoint, ni kusema tu.
Okay. Wa mpaka nikaangalia hizo mahesabu because mara nyingi unaweza fikiria you can use this much, but ukianza kuna some extras zinaongezeka, yeah.
So roughly hivi kama
I can't say roughly.
600.
Haifiki 600,000. Ai, 600,000. Ui, si ningenunua nyumba hiyo.
Kama 200,000 hapa, si mbaya 200,000.
Yeah, I think inaweza fika kama hapo, yeah.
Okay.
Yeah.
So hapo na hapo umesema kuna album launch ambayo itakuwa Saturday. Hebu tuelezee pia kuhusiana na hiyo album, tunatarajia nini na event itakuwa na nini na nini na nini?
My album tunailaunch on 31st this Saturday na tumeinvite several guests. Kuna watu wa government kama governor wetu wa Tana River will be there and some few members from the parliament there, they'll also be here. Malindi pia there are some people I'm still confirming with them. So tarajia watu wakubwa and several people from some big hotels Watamu, Malindi pia they will be here available. So yeah, it's not just kitu hivi hivi.
Si kitu ya mtaani.
It's something, si, ni kitu, ni biashara, it's something big, it's something serious. And also kama wale Ruga wetu will be around.
Wow.
Guys, atakuwa ana perform kuni support. So guys, make sure haukumiss. Haukumiss. Come and support me. If you can Support me financially, and also your presence is very important. Na takuwa na vyakula vingi vingi. Sing the album is Lela. Tarajia pia chakula cha kilela.
Muhimu. Eh, muhimu. So chakula cha kilela hivi. Cha kuhang hang hang hivi.
Chakula cha kilela. Ehe.
Okay, chakula cha Kipokomo najua.
Yeah.
Si ndio?
Mm.
So tunatarajia makubwa sana. Na MC watakuwa na nani by the way, hujatuambia MC?
Tutakuwa na Vera Cute. Ruby Kacha will be around. Yeah, and others.
Oh, and others. Na pia kuna performance zingine kando na wewe performance yako pia kutakuwa na zingine.
Yeah. DJ wetu, DJ mwenye atakuwa anaongoza anaitwa DJ Sami from Watamu. I hope many people wanamjua. Yeye ndio atakuwa anashika machine pale. Yeah.
Location ni gani?
Villa Zuhura iko just next to Marine Holiday House. Guys, kama mnajua Casuarina na kama mtu ajui direction, una just uliza tu hata kwa mtandao. You can just pin you the location.
Okay, na time?
Time inaanza from 11 to 7 p.m. Don't miss. Kutakuwa na nyama choma, kuku choma, nini hivyo vyote guys, mpaka ile pombe yenye unajienjoy. Although me I don't drink.
So pombe ni ya walevi. Pombe ni ya walevi.
That's why kuna nyama choma.
Ndio muhimu sana by the way.
Muhimu sana.
Sasa tunatarajia makubwa sana. So thank you. Si tumealikwa?
Of course, kwani hujapata invitation?
Nishapata, manager alikuwa amenipatia, lakini lazima useme kwa kamera ndo wajue tumealikwa. Situone hiyo siku akasema hatujaalikwa.
Of course, Shampuz Media, they will be there. And also, there are some few radio stations in Mombasa, they will be around. Pia radio stations za Malindi, pia they will be here. Yeah.
Okay, wishing you the best by the way. Wacha tuongee story nyingi zaidi hiyo time. After umetupigia performance tutapiga story zaidi ndio watu waelewe kila kitu ngoma.
Sawa sawa. Lazima
Lakini so tutapiga story zaidi hiyo time alafu tuone inakuwaje. So all the best kwenye hiyo Lela album launch ambayo itakuwa Malindi.
album launch.
So guys, mnaweza kuja, watu wamealikwa, watu wanakuja sio?
Yeah.
Na ticket unazipata wapi?
Be there.
Ticket unazipata wapi?
Tickets utazipata kwa gate.
Ukifika.
Ukifika. Be there.
Ama wanitumie pesa mimi nikuje ninaoingize.
Nah, ticket is not a lot. You'll just get it at the gate.
How much? Oh, uingia lakini ungekuwa umeweka ticket mtu akiingia kwa gate yao anaimba wimbo wako moja. Ingekuwa muhimu.
Hiyo ni poa by the way.
Idea kali.
Ah!
Ukishindwa unaambiwa haya nenda nyumbani.
Nenda. Hiyo ndio ticket.
Si ndio? Kama hebu nisikie para sita ma so hiyo mashabiki by the way utakuta kuna watu nane hapa alafu itakuwa noma.
No, by the end of the day utaona ai hauna watu.
But amazing conversation na Pokomo. Saturday kutakuwa kuna event nyingine hapa 31st, kutakuwa na event ya Lela album launch. Tutakuja hapa, kutakuwa na wa serikali watakam, kutakuwa na wasanii, kutakuwa na appearance nyingi sana special, kutakuwa na Ruga atakuwa kumtaa, tutakuwa tuko ndani. Come support one of our own, one of an amazing artists ambayo yuko hapa by the way na anafanya kazi vizuri sana. Shampuz Media tutakuwa tuko ndani. Esther Nyambu, bana nyuma ya kamera kama kawaida, mimi naitwa Shaban Francis.
Come all.